Kama Masai wengi waliopo jijini Dar es Salaam, Yohana Sendai alihama toka bonde la Serengeti ili kutafuta maisha bora na hatimaye kutuma hela nyumbani.
Tulikuja tulifanya kazi ya ulinzi, tukawa tunafanya na kazi ya kusuka pia. Sasa ndio wao wanawake wa mjini walipotuona wakati tunasuka hizi nywele zetu za Kimasai, ndio kawa wanatuiga wajifunze jinsi nao wasuke wapendeze kama unavyowaona wanaposuka huyo Mama Masai.
Wanapofika mijini, wengi wao wanapata kazi ya ulinzi ambayo inafanana na maisha yao ya kuchunga mifugo, wakipata mshahara wastani wa dola 100 kila mwezi ambayo haiwezi kukimu mahitaji yao. Hali hiyo inawalazimisha kufanya kazi ambayo inakiuka mila na utamaduni wa Wamasai ili kuweza kumudu maisha ya jijini. Hapa ni Mwenge, eneo maarufu kwa kupata huduma za kusukaji nywele kwa mtindo wa Kimasai. Vijana hao wa Kimasai wanajifunza kusuka nywele hizi wakiwa katika hatua za ukuaji. Kwa kawaida nywele hizi zinasukwa kwa kutumia udongo maalum mwekundu unaochanganywa na mafuta ya kondoo.
Lakini ukasukwa na Wamasai wenyewe kama Wamasai, unakaa, yani nywele zinakuwa ziko vizuri, zinakuwa zina ubora mzuri na pia zinadumu muda mrefu. Tofauti na ukisukwa hizi za kawaida hii, labda ukasukwa na watu ambao labda wanajifunza, labda ndio wanaanza kujifunza, sio Wamasai real. Unaweza ukachukua muda, yani muda mfupi tu, maybe baada ya wiki moja unakuta nywele yani zimeshaanza kufumuka.
Wamasai ni jamii ambao wamefanikiwa kuhifadhi mila na utamaduni wao kwa miaka mingi, na wataalamu wanasema kuwa mabadiliko ya maisha yao ya hivi karibuni hayatishii kupotea kwa utamaduni wao.
Lakini anachosema kwanza wanasuka mtindo wao ambao walikuwa wakisuka kule nyumbani kwao, ingawa wameuboresha kidogo kufuatana na soko. Kwa hiyo hawa kimsingi bado hawawezi kupoteza utamaduni wao.
Mabadiliko ya hali ya hewa na umaskini ni baadhi ya sababu zinazopelekea utamaduni wa jamii hii kubadilika pole pole. Hata hivyo, uhamiaji wao mijini pia umefaidisha wengine kupata muonjo wa tamaduni za Wamasai. Tulanana Bohela, BBC, Dar es Salaam.